Habari na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tuanze utabiri wetu kwa kuangalia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na hali ya ubaridi inaendelea katika maeneo mengi hapa nchini kama inavyoonekana katika ramani yetu, hususan maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 5 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Na kwa usiku wa leo tunatarajia maeneo ya mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza pamoja na mkoa wa Mara. Maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya Rosaria kwa usiku huu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza pamoja na mkoa wa Mara tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo mkoa wa Shinyanga pamoja na mkoa wa Simiyu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo yenye miinuko ya mkoa wa Kilimanjaro, maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba, Unguja, maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam, Pwani pamoja na kisiwa cha Mafia. Maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya Rosaria nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noel Mlay, tunasema asante na usiku mwema.